Quality gani na kadi nyekundu zinatokea kwenye mchezo. Ile ni bahati mbaya tu na ni moja ya mchezo na ni kipindi ambacho kinatokea kwenye mchezo na ni mapito tu haya yanatokea. Nafikiri leo hamna kadi nyekundu itakayotokea.
Au tuseme hizi video zilivyoletwa kuna mkono wa ndugu yetu Kulwa au pacha wale wanaocheza?
Aliaminiki sana hilo kwa sababu zile zinaendeshwa na marefali na inachukua mechi nyingi kutoa mchango wake, kwa sababu kuna faulo zinatokea, kuna kadi nyekundu zinatokea, kuna penalti zinatokea. Hii ni changamoto na ni uboreshaji tu wa mazingira ya ligi yetu na ukuaji wa ligi yetu kuwa bora.
Unamsemaje Osman leo anaweza akatetema?
Osman anaweza akatetema kwa sababu nafikiri kaishapata changamoto. Ligi ya Tanzania ilikuwa ni ngumu, wamefika mashabiki wengi. Unajua washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga ni wengi, ni wengi sana hapa Tanzania, kwa sababu wanavyoingia uwanjani wanaweza wakawa wewe mwenyewe unaweza ukatishika kwa sababu ya zile kelele, watu wanaamini performance yako inaweza ikapotea, lakini naamini leo atafanya vizuri.
Wetu wanajituma vizuri na tunaona na tunashukuru TFF namna gani wanavyoendesha ligi yetu, lakini tunashukuru pia mfumo mpya ambao umeletwa wa video kwa ajili ya kutatua changamoto zile ambazo zinakuwa faulu zilikuwa tactical zimekuwa ngumu, lakini hata vile vile marefa wetu tunaona sasa hivi wamebadilika kulingana na namna ilivyokuwa mwanzo, ligi ilivyokuwa mwanzo na ligi sasa hivi jinsi ilivyo. Tukiongelea kwenye swala zima la matokeo kwa timu zetu hizi kubwa mbili kati ya Simba na Yanga, kila timu ina perform kulingana na namna ya game plan yake inavyocheza. Mfano nikisemea timu kama ya Simba, Simba ina perform, inapata matokeo, lakini kuna situation ambayo mmoja inakuwa sio nzuri, wachezaji wana struggle sana kupata matokeo. Na kingine ambacho kimekuja kunishangaza, kila mechi inakuwa na kadi nyekundu. Sasa hapo inakuwa kidogo inatuchanganya kwamba wachezaji mazoezi yanakuwa ni magumu sana, ama hawaelewi mfumo wa kocha, au ndio ugeni wa wachezaji wageni kuja kwenye kikosi cha Simba. Lakini sijaona kama wachezaji kama ni wageni, sababu wachezaji naona sajili ni chache sana, lakini wengi ni wale wale.
Unazungumziaje mchezo wa leo ambao unaenda kucheza na Coastal Union?
Binafsi kwanza utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Coastal naye sio timu ya kizembe, ni timu moja ngumu sana. Kwa mechi ya Simba na Coast haijawahi kuwa nyepesi kwa sababu Coast ni timu yenye vijana wenye damu changa na wanacheza mpira na vijana wazao wa Kitanzania. Kwa wana vipaji vingi sana ambavyo vinacheza kwenye timu ya Coast. Lakini pia Simba ina wachezaji wakubwa wa kimataifa ambao wanacheza mpira vizuri, wana performance yao iko vizuri. Mfano mtu kama Libasa Gwe tunamuona mechi zote tatu ameperform vizuri. Mtu kama Elie Mpanzu Kibisa wala namna anavyo perform. Mtu kama Clatous Chota Chama, yeye haina haja hata kumuongelea sababu yeye ni mchezaji ambaye tunajua kabisa uwezo wake na ubora wake. Kwa hiyo mimi binafsi ninaamini mechi itakuwa ni nzuri na itakuwa ni mechi moja kali sana.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 4842 66. Instagram @viva_promotion.